Wakazi wa Buguruni Mnyamani jijini Dar es Salaam wamemkataa mkandarasi aliyepewa kazi ya kusimamia usafi na kuzibua mitaro kwa madai kuwa hatekelezi wajibu wake, huku wananchi hao wakiendelea kuchangia fedha bila kupata huduma zinazotarajiwa. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza wakati wakifukua mitaro ambayo kwa muda mrefu ilikuwa ikisababisha mafuriko katika makazi yao, wamesema pamoja na kuchangishwa fedha kila mwisho wa mwezi, mitaro imekuwa haisafishwi kutokana na taka na michanga, hali ambayo inasababisha mafuriko katika makazi yao, huku magonjwa yanayotokana na uchafu kuibuka maeneo hayo kila kukicha.
Manispaa kufanya ubabishaji zaidi ya miaka 8 tangu mwaka 2008 mpaka 2016. Kuna watu wanapewa pesa kwa ajili ya tenda ya usafi wa mtaro huu, lakini usafi haufanyiki, watu wanakula pesa, dili zinaendelea, mambo kama kawaida. Lakini leo wananchi zaidi ya mwezi mmoja sasa wameingia kwenye mtaro huu kuusafisha, na baada ya miaka 8 leo mtaro huu ndio tunashuhudia flow yake kuonekana.
Mfereji ulifurika, haujulikani mfereji, haujulikani nini. Wakati huo tunaambiwa kuna mkandarasi, na huyo mkandarasi anachukua hela kila mwisho wa mwezi. Huyu mkandarasi yuko wapi? Tukiwa kama wakazi, mbona sisi kama waajiri wake hatumjui? Je, tutakwenda kushtakia wapi?
Aidha, naibu meya wa Ilala Omar Kumbilamoto amesema daraja linalounganisha Buguruni Mnyamani na mji mpya Buguruni litaanza kujengwa wiki 2 zijazo baada ya fedha kiasi cha shilingi milioni 18 kutengwa. Aidha, ukarabati wa barabara kuelekea Buguruni mji mpya tayari umeanza ili kuwapa unafuu wananchi wanaotumia njia hiyo.
Kuifungua njia, mzazi atatumia shilingi 5,000 kwenye teksi badala ya kutumia 10,000 kuzunguka kwenye kata ya Vingunguti afu kuja kwenye hospitali yake hapa ya kata ya Mnyamani. Kwa hiyo ilikuwa ni kero ya muda mrefu ya wananchi na kilio chao tumekisikia kama viongozi, tumeweza kukimaliza. Na diwani alikuja kwenye ofisi ya mstahiki meya kueleza hii kero, kwa hiyo mimi nikaichukua nikaja kuifanyia kazi, tukapitisha greda, kwa hiyo njia sasa hivi inapitika na tuko katika njia za kuweza kuiboresha. Na hapa muda sio mrefu litatengeneza daraja katika ile pesa ya mfuko wa jimbo tayari ambayo ishaingia kwenye kata ya Mnyamani.
Sasa tumefanikiwa baada ya miaka mingi kufungua barabara hii. Kama unavyoiona gari ilipofikia hapa haina uwezo wa kuvuka tena, na kwa wakati huu tunashukuru serikali kuu kupitia mfuko wa jimbo tayari tumeingiziwa milioni 29 na kadhaa. Sasa tunakusudia, Mheshimiwa mbunge alionyesha daraja la mbele pale, lakini kama unavyoona hapa, kwa sababu tunakusudia kuomba hata vidaladala viweze kuingia kwenye mji huu. Kwa hiyo tunakusudia, Mungu akijalia, ndani ya wiki 2 hizi tuanze ujenzi wa hili karavati ili gari ziweze kupita.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.